Lakini marehemu bibi yangu akanihadithia, leo mtoto akashtuka, huyu mtoto kapata wapi mambo hii? Akanambia wakati anapoadhinia huku msikiti wa Ibilisa adhana ya saa 10, marehemu Sheikh Shabani naye anaadhini, na Uwesu akaendelea adhana mbili zimekuja kwa wakati mmoja. Shekhe wewe, wakati huo Kariakoo sio hii tena. Sasa alipomaliza anasema akanishika mdomo wangu, toka zaliwe sijai kuona mtoto anafinywa kinywa mdomo. Kigile kakaa namna mama anaona huruma, kitoto chake mwenyewe cheupe cheupe kinafinywa nani mdomo. Akapiga dua akaondoka. Kanihadithia Bigile, siku niliyoshinda ukatibu mwenezi, nimerudi usiku na furaha. Akanambia aliyekuadhinia huyu 2007 na wewe ufundi huu wa kusema Sheikh Uwesu mheshimu sana yule, alikuwa akikufinya midomo na akatoka kwa Sheikh Ramadhani kapewa amri na anasoma kwa Sheikh Hassan bin Amir, alimtaja hapa mwamba hapa, mwanachuoni una baraka wewe, tulia. Ananiambia tulia. Baada ya miezi 6 bibi yangu akatangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu akamrehemu. Alonilea mimi Uwesu kipenzi cha Bigile binti yake, akitoka huko na ni mwendo wake sinaujua, lakini lazima aingie bonde namba 1. Bigile mwenyewe kakaa darasani na chupa yake ya kahawa, anavuta uradi wake, anaenda na mbuzi Bigile anaanza kusomesha watu wake. Watu walikuwepo bwana. Sheikh Uwesu ni Dar es Salaam, ni mtoto wa kimji, min ahli, kadhalika kwenye mji huu Kariakoo hii kwao Ununio asli, na ana msikiti kule kubwa. Sisi tunasapoti mwalimu wetu huyu. Ardhi nimeambiwa kuna mgogoro, ndugu yetu Hussein Sadiq yuko ardhi, tutatatua hili jambo. Ndejembi mimi rafiki yangu kamaliza kesi ya mgogoro. Simu yangu moja tu alipokea mdogo wangu kwao faya pale Ndejembi, watu wanajua mtungi wa mgogo na nini, katulia faya, takupeleka kwa mguu wangu, takupeleka kwa mguu wangu, ndio mwalimu wangu, usipofanya tusijuane, apewe haki yake na kila kitu kamilike. Na mudu Sheikh Uwesu yuko hapa toka mwaka 95, miaka 30. Hii hadhara 30 31 tunasoma kwa sababu ni kalenda za Kiarabu. Mwaka 95 uchochoroni alianzia hapa, tumempa maskini watoto wa marehemu Bisedu waja wema wale, kampa sehemu hapa aje kufundisha watoto wa Dar es Salaam. Marehemu Bisedu, Mwenyezi Mungu mrahamu, alianzisha marehemu bibi yangu, wakikaa wenyewe barasani na Bi Masika Faraji. Mji upo bado wakati huo. Mlikuwa wapi nyie wazee wa Dar es Salaam? Bi Mariamu ndio wanatembeleana, wanazikana, watoto wao na wajukuu zao wametulea kama ndugu, wametulea pamoja. Leo Sheikh Hassan bin Amir wa kukosa mtaa katika Kariakoo hiyo jina, mimi nitakubali mie Sheikh Ramadhan bin Abbas, hichi kipande cha kutoka hapa Mkunguni kwa Chauleni mpaka pale kina shida gani jina likibadilishwa kuitwa Mkunguni ikaitwa mtaa wa Sheikh Ramadhan bin Abbas? Tatizo ni nini?
Ya wazee wetu wa Dar es Salaam imepotea, imeondoka, na sisi tuko kimya. Kasim Juma, kazi aliyofanya kupigania Uislamu, kupigania Dar es Salaam, tunakosa kumpata kimtaa kimoja pale, ibaki kumbukumbu, watu wakisema sema huyu nani, kwa mbona Kasim Juma imekuwaje? Atapewa habari zake, atapewa. Waliokuwepo watawaambia vizazi vyetu wakati huo. Tarudisha inshallah, tarudisha heshima ya watu wa Dar es Salaam, tutarudisha kwa kushirikiana na sisi wote. Mungu atatusimamia. Kila mtu mbona hakuna shida watu wa sehemu nyingine wakipata majina, na sio wao tu. Pengo Tumzito amefanya kazi hapa katika kipindi chake. Kuna shida gani kutoa mtaa mmoja kumpa? Maana yake sisi Waislamu hatuna ubaguzi wa kidini. Mtume aliishi hivyo, alikuwa akikaa na manaswara, anawasaidia. Sisi hatuna shida hiyo, kama baadhi ya watu wanavyotaka kuaminisha. Hatuna. Pengo atapewa mtaa, ndio Sheikh sasa hivi tutanyanyua watu, nashukuru, lakini basi niwe radhi bwana, nitakuzungumza jambo kidogo kubwa, niwe radhi Sheikh wangu. Hiyo ndio Katoliki. Basi nakuombeni, tantoa kidogo kwenye reli. Mungu jalie nirudi kwenye mstari mie. Allahumma salli wa sallim. Kwa hiyo tutarudisha heshima hiyo na tutafanya macho meupe, wala hatutakuwa na haya kama wenzetu wengine walivyokuwa hawana haya. Hakuna haya, kwani tunaoneana haya kwenye nchi yetu, kwenye jiji letu. Kuna mtaa sijui unaitwa Mansfield wa zamani. Kweli tunahitaji kuendelea kuwa na Mansfield kama tu Mansfield inahusu nini sie? Mansfield tapanda juu ya meza huko Mansfield, mji huu kipindi hiki huwezi Sheikh Uwesu, tutamtengenezea mazingira mazuri ya kusomesha watoto. Sisi wote tumelelewa hapa hapa Al-Abbasia, na tutarudisha udugu wetu baina ya madarisi zetu mbili. Ndiyo tutarudisha. Sisi Waislamu hatutaki tuwe na nongwa ya kupitiliza. Tutarudisha na kuahidini, tutarudisha na kuahidini leo mbele ya uwanja huu, na Mtume yupo hapa. Tutarudisha heshima yetu, tutarudisha udugu wetu. Sheikh Abbas atakuja hapa, Sheikh Uwesu atakwenda pale na atatamba. Inshallah mwakani nitayumba hapa na Sheikh Abbas insha Allah. Insha Mungu jalie jambo hili tuliwafikishe, nijalie Bwana, nijalie, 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 nipe nguvu ya kuliwafikisha hili jambo. Mungu nakuomba kwenye uwanja huu, nakuomba, nakuomba. Basi, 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 shekhe kana, basi, basi. Karibu shekhe, karibu shekhe, karibu shekhe. Shekhe Walid,